Hello guys, how are you today? Okay, tunaendelea na maisha, tunaendelea na kujifunza, tunaendelea na each and everything. Kwa hiyo leo kuna jamaa fulani nilikuwa naongea naye, tulikuwa tunaongea kuhusiana na mambo ya maisha. Ongea kuhusiana na mambo ya maisha, mambo ya uwekezaji na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na haya. Kwa hiyo tukamkumbuka kuna jamaa mwingine ambaye yeye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja kubwa sana. Kipindi ambapo alikuwa anafanya kazi kwenye ile kampuni, alichoamua kukifanya akaamua kuwekeza. Sasa kabla ya hapo inabidi nikupeni historia au story ya chura. Story ya chura huwa inaenda hivi. Chura ni jamii ya amphibia, aina ya kundi la wanyama ambao kazi, yani wao jinsi walivyo huwa wanabadilika, hali yao ya joto inabadilika kulingana na mazingira. Kwa mfano, kukiwa na baridi na joto lake la mwili anaweza kalichange ikawa na baridi. Kukiwa na joto naye analipandisha joto lake. Kwa hiyo story ya chura inasemaje? Siku moja chura alikuwa amewekwa kwenye chombo ambacho kilikuwa kimejazwa maji, kwenye sufuria ambalo limejazwa maji. Kwenye sufuria hilo ambalo limejazwa maji, likachukuliwa ile sufuria ikawekwa kwenye moto. Kwa hiyo sufuria likawa linapata moto, linachemka, linapata moto, linaenda kwenye kuchemka. Kwa hiyo kadiri moto ulivyokuwa unazidi kupata, joto lile likawa linaongezeka. Na temperature, hali joto ya chura, kwa kuwa yeye ni jamii ya amphibia, akawa anabadilisha joto lake la mwili kulingana na joto la sufuria, au tuseme joto la moto ule ambao unawaka, unawapasha yale maji moto. Kwa hiyo ile temperature kadiri inavyoendelea kupanda, joto la sufuria linavyozidi kupanda na maji, na mwenyewe chura akawa anabadili temperature ya mwili wake, hali joto ya mwili wake anaibadili. Badili ya mabadili ya mabadili, yani ikafikia kipindi mpaka hali joto ya maji yakawa yanakaribia kuchemka, yani nyuzi joto ile 90 kuelekea 100 huko. Ilivyofikia pale, chura tena akawa hana uwezo wa kuzidisha joto lake likawa kwenye kile kiwango, kwa sababu ana kiwango chake. Maana yake kikifika hiko huko mbele tena hawezi kuvumilia. Chura sasa akasema, "Sei hapa takufa. Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa inabidi aruke kutoka kwenye kile chombo, arukie nje." Lakini wakati ule alipokuwa anaendelea kubadilisha joto la mwili wake, sawa, alipokuwa anaendelea kubadilisha joto la mwili wake, huku nako kwenye ile hali ya kujibadili joto la mwili, akawa anatumia nguvu nyingi sana kubadilisha. Kwa hiyo kitu kilichotokea mpaka imefikia stage au imefikia wakati ule ambapo joto limekuwa jingi sana la sufuria, maji yanataka kuchemka, chura sasa ndo ana uamuzi wa kuruka kutoka kwenye chombo kile kurukia nje. Wakati huo huo anapotaka kuruka kutoka kwenye chombo kurukia nje, muda umeshapita, nguvu yeye tena hana, hata kuruka hawezi. Mwisho wa siku chura yule akafa kwenye ile sufuria ya moto, kaungua kabisa. Kwa hiyo tunajifunza nini kutoka kwenye story hii? Tunachojifunza ni kwamba ukiangalia katika maisha ya wafanyakazi wengi jinsi walivyo, maisha yao yapo hivi: anaajiriwa aidha serikalini au private sector. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, maisha yanavyozidi kwenda, anachofikiria yeye ni pay raise na kupandishwa cheo. Kwa hiyo na iko kinachotokea, anapandishwa cheo, Mshahara nao unapandishwa na yeye mwenyewe maisha yake yanaendelea hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa kadiri mshahara unavyozidi kuongezeka na matumizi nayo yanaongezeka. Yaani hiyo inaitwa automatic. Yaani automatic, mshahara ukiongezeka na matumizi nayo yanaongezeka. More money, more problem. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba inafikia stage sasa ameshakuwa mtu mzima, ameshakuwa anaelekea uzeeni, miaka 55, miaka 60. Halo mheshimiwa. Ameshafikia stage ya yeye kutoweza kufanya kazi, anaelekea kustaafu. Pale sasa akili ndo inaanza kufanyaje? Akili ndo inaanza kucheza. Ta, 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 bwana, nahitaji kutafuta kitu kingine zaidi ya hii kazi yangu, kwa sababu hapa kazi inaelekea mwisho tena, naenda kustaafu. Maana yake nguvu zimeshaisha, wanahitajika watu wengine waje kuchukua hii nafasi niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nafanyaje? Kwa kitu kinachotokea, anatoka sasa, amepata ile pension yake, anachukua ile pension ambayo aliipata, anaenda kujiingiza kwenye ujasiriamali, anaenda kufungua aidha kampuni au kitu chochote kile ambacho anataka kufungua. Fikiria kwamba katika kipindi chote hiko ambacho walikuwa anaishi, kipindi chote hiko ambacho alikuwa anafanya kazi, kipindi chote hiko ambako alikuwa ana enjoy pay raise na kila kitu, alikuwa hajawahi hata siku moja kujihusisha, watoto wa mjini wanaita na side hustle, kujihusisha na kitu chochote kile cha pembeni ambacho kitamfanya yeye aongeze mshahara. Hajawahi kujihusisha hata siku moja. Kwa kitu kikubwa ambacho anacho yeye, the only thing ambacho anacho ni uwezo wa ile kazi ambayo hana, na kingine ni ile hela ambayo anayo mkononi ambayo ameshapewa. Kwa hiyo unaambiwa katika kipindi chote hiko ambacho yeye anavokuwa na mpaka yupo katika kipindi hiki, inamaanisha kuna learning curve ile wanaita ni graph kwa Kiswahili la kujifunza. Yaani ukiwa unajifunza haujifunzi tu straight kwamba wewe bwana, umetoka hapa, nataka nifungue labda kampuni ya kuuza ndala, basi nimefungua tu naanza kuuza napata faida. Hakunaga iko kitu. Jinsi learning curve ilivyo, hakuna iko kitu. Lazima ile curve ilivyo inapanda na kushuka. Kupanda na kushuka maana yake wewe kama wewe, kupanda na kushuka maana yake wewe kama wewe lazima upitie downs, ups and downs, lazima. Yaani kuna ile hali ya kwenda juu kwenda chini. Kwa hiyo watu wengi tunajikuta mpaka tunafikia umri wa kustaafu ndio mtu anafikiria kwamba saizi nianze labda biashara au nianze kitu ninachokipenda au nianze kitu chochote kile ambacho kitanipatia kipato kingine, kwa sababu ile sehemu ambayo nilikuwa na kipato kimoja imeshakata mrija, naenda kustaafu, sina kingine, kwa hiyo natakiwa nianze. Na unavyosema eti nianze, yani basi mambo yanakuwa yashakuwa mambo mengi, wewe tena hauna chochote kingine ambacho unaweza kukifanya, kila kitu kimesha toka nje ya mstari. Nguvu huna, mawazo mapya hauna, kwa sababu ukiwa kijana unakuwa wanaita thinking capacity yako inakuwa ipo vizuri zaidi kuliko unapokuwa mtu mzima na mzee. Sasa hiko ni kitu ambacho ndo huyu jamaa ambaye tulikuwa tunamwanzia mwanzoni kumuongelea, yeye ndo alichokuwa amekifanya. Angalia kilichokuja kutokea. Bwana, angalia hata hiyo situation ambayo kama wewe kwa mfano ingekutokea ingekuwa. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo kampuni kubwa sana. Sawa. Alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo kampuni kubwa sana. Alichofanya, akawa kila hela anayoipata anajidondoleza kidogo kidogo, akafungua hardware yake. Sawa. Fungua duka lake la hardware vizuri tu, mdogo mdogo, anaanza kidogo kidogo mpaka mtaji wake ukawa mkubwa. Sio mkubwa ule kutisha, hapana, ni ule mtaji mkubwa ambao anayeweza kuleta material pale, akakaa vizuri na duka likajaa. Baada ya kwenda miaka kadhaa, Bahati nzuri, bahati mbaya ikatokea, ikapita hii nani vyeti feki. Ilipopita vyeti feki, kumbe jamaa naye mwenyewe kwenye utafutaji wa maisha alikuwepo humo kwenye vyeti feki. Kwa ile vyeti feki ikamkumba na yeye. Lakini alikuwa ameshajipanga, alishaweka project zake vizuri kabla hata ya nani iko kitu. Kwa akawa anapiga zile side hustle zake kama kawaida bila shida yoyote. Yaani ilivyokuja kutokea tu ta bwana wewe haupo kazini. Jamaa alichofanya akachukua nguvu zake zote akazihamishia kwenye issue yake ambayo anaifanya. Na hiko ndo kitu ambacho kilikuja kutokea. Maisha yakawa yanaendelea. Sasa hebu jifikirie mimi na wewe kwa mfano, watu ambao tupo kwenye ajira, tumeajiriwa, tunafanya kazi. Leo hii issue yote imetokea, umefukuzwa kazi. Una sehemu yoyote ya kwenda kujishikiza? Tukiachana na somo letu la chura ambalo linamtaka mtu aweze kuwekeza au aanze kujifunza vitu vya uwekezaji na kuanzisha hata biashara. Kama una biashara, mimi nasema siku zote, kama una biashara, watu wote ambao wanaweza kuendesha biashara, unao uwezo wa kuwekeza. Kuweka hela yako kwenye kampuni nyingine, watu wengine wakawa wanafanya biashara kwa niaba yako. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni je, umefukuzwa kazi, sio umestaafu, umefukuzwa kazi, utaweza kusurvive? Maanake watu wengi sana hatuna hata, yani sijui nikwambieje, hatuna hata sehemu ile ya kujishikiza kwamba bwana leo imetokea kazi huna. Unaenda kujishikiza wapi? Sehemu ya kujishikiza hakuna. Unafanyaje sasa ili maisha yaende? Kwa sababu kama hakuna sehemu ya kujishikiza, maisha bwana hakuangi usoni, yani yenyewe yanapigaga tu. Unafanyaje sasa ili maisha yaende? Maisha yako unayafanya fanya vipi ili yaweze kutoboa? Kwa hiyo jamani, hebu tujiulize kabla hatujastaafu, kwa sababu sasa watu wengi sana wanastaafu, wanachukua ile mita hela yao ile ya kiinua mgongo, ndo mtu anaenda kuingiza kwenye biashara. Mwisho wa siku biashara yenyewe inampiga, hela inakufa, inaishia umo umo. Anakaa miaka miwili, miaka mitatu, mtu anafariki kwa depression. Kwa hiyo kitu hakihitaji kitushiki, yani kitufikie sisi tena. Hebu tuachane na haya mambo yote ambayo yanaweza kutokea. Tujiweke katika hali ile ya kusema kwamba haya bwana, hii hebu tujijaribu kwanza kidogo kidogo. Sio dhambi. Hautopungukiwa na kitu chochote. Anza kidogo kidogo. Unahitaji kitu cha side hustle, unaanza kupiga japokuwa upo kwenye kazi. Kwa sababu kazi haina guarantee, unaweza kufukuzwa kazi muda wote. Ukiachana na kuweza kufukuzwa kazi, kinaweza kikatokea kitu chochote kile. Yaani hiyo ipo hivyo. Chochote kinaweza kikatokea. Anything can happen. Je, umejiandaa? Kama hujajiandaa, upo tayari? Hiyo ndio shida kubwa, upo tayari? Kama haupo tayari, unafanya nini sasa ili kuweza kuepukana na adha kama hiyo inaweza? Okay guys, just think twice, jaribu kufikiria hilo na kuweni na siku.